Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa kuhusiana na shutuma kali nzito ambazo zinamuandama au zinamkabili Diamond Platnumz, ambapo inasemekana kwamba bwana msanii huyu hapa Diamond Platnumz hivi karibuni tu ni kwamba takriban miezi 6 alikuwa hajaachia ngoma yake yeye mwenyewe officially, na ameachia siku ya jana, na ngoma inakwenda kwa jina la Kamata. Inafanya vizuri YouTube, lakini mtaani watu hawajaipokea vizuri kama vile watu walivyokuwa wanategemea. Lakini ukiachana hilo ni kwamba pia vile vile shutuma ambazo zinaikabili ngoma hii ni kwamba watu wengi sana walikuwa wanazungumzia hii issue ya kwamba Diamond anakopi sana wasanii kama vile kutoka Nigeria. Kama unakumbuka wiki iliyopita nilikuletea update kuhusiana kwamba wa Nigeria walikuja juu na kuanza kuzungumza vibaya kuhusiana na Diamond kwamba anamkopi sana Wizkid, na kuna ngoma ambayo yeye mwenyewe anaita Loyo aliachia kionjo, na kile kionjo ni kwamba mtu mzima Wizkid akaja akacheka sana. Inasemekana kwamba ile nyimbo beat imekopiwa kabisa, beat ya Answers ya wimbo wa Wizkid in Terms. Lakini ukiachana hilo basi ni kwamba pia vile vile ni kwamba wimbo huu hapa wa Kamata ambao umetoka officially kama audio version pamoja na lyrics, ni kwamba wimbo huu bwana inasemekana kwamba umefanana kabisa na moja kati ya wasanii wa hapa Bongo, jamaa anaitwa DJ Davizo. Huyu hapa naye pia ameshaachia ngoma na yeye pia inaitwa Kamata ambayo ina miezi 4 mpaka leo hii, na Diamond naye pia ameachia nyimbo yake naye pia inaitwa Kamata ambazo zinafanana kabisa, na huyu jamaa yeye yuko chini ya management ya Wanene. So ni kwamba hata ukisikiliza tu utajua kabisa kwamba ni kweli kabisa hizi ngoma ni kama vile zinaendana. So imekuwa ni kichekesho huko Instagram, kila mtu anacheka na kusema kwamba Diamond amekopi ngoma ya huyu jamaa. Ngoja kwanza usikie kidogo vionjo. Tukianza na wimbo wa Kamata wa Diamond Platnumz.
Kamata, kamata, kamatika, kamata, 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 paka chini, kamata, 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 kamata.
Ya, huyo ni Diamond Platnumz. Sasa hii hapa ndio Kamata ya DJ Mavizo. Hebu isikilize.
Kamata, kamata, kamata.
Ya, so hivyo ndo vitu ambavyo vimehappen, ambapo watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakimuandama Diamond kwamba amekopi hizo nyimbo ya huyu jamaa ambayo si yeye huyu jamaa DJ Mavizo ambaye yuko chini ya production au yuko chini ya management ya Wanene Entertainment, ni kwamba ameachia ngoma hii kwa takriban sasa hivi na miezi 4 YouTube. So ni kwamba kuna watu hapa wameweka maoni yao, kama huyu hapa anaitwa Bwanda Hariza amesema kwamba bwana, kumbe jamani jizi. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba jamani huyu jamaa yukoje, msanii mkubwa ana copy. Huyu anaitwa Janet ameandika hivyo. Princess 5311 amesema kwamba mbona hakuna tofauti kabisa. Kuna mtu hapa anaitwa Miki Zegu amesema kwamba bwana Diamond akifa watu watakosa ajira. Huyu hapa anaitwa Benny Wine Official amesema kwamba bwana dai bwana tofauti, acha unafiki kabisa, hizi ngoma ni tofauti. So huyu hapa mwingine amesema kwamba, huyu hapa mwingine anaitwa Ruwei amesema kwamba du maskini. So hivyo ndio vitu ambavyo vime happen. So unazungumziaje hizo ngoma mbili hapo ambazo nimekusikilizisha kidogo? Weka maoni yako kama zinafanana. Na unazungumziaje hii issue ya Diamond watu kusema kwamba ana copy? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.